Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin an-nur adh-dhati was-sirri as-sari fi jami' al-asma'i was-sifat. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tuendelea na darasa yetu ya Safinatun Naja. Jana tulikuwa katika mlango wa a'dharu sala. Faslun, hiki ni kichawanyo au ni kigawanyo au ni upambanuzi. A'dharu salati, nyudhuru za swala, ithnani ni mbili. Annaumu ni kulala, wanisyanu na kusahau. Ikiwa umelala au umesahau, basi huandikiwi madhambi ya kutoa sala katika wakati wake. Lakini ufahamu uwe umelala kabla ya kuingia wakati, wewe ukawa umelala. Lakini lau utalala baada ya wakati umeshaingia, kisha usingizi ukutukue mpaka wakati utoke, utapata madhambi mara mbili, tasi mara moja. Ndio wanazuoni wasema, thumma alam annahu idha nama qabla dukhuli alwaqti, yule mwenye kusali atakapolala kabla ya kuingia wakati, fafatathu salatu, swala ikamfutu, fala ithma alayhi, mtu yule hana madhambi kabisa. Wa in alima, hata kama atajua yeye, annahu sayastaghriqu alwaqta, kuwa atamaliza ule wakati mzima, ataumaliza, akawa hujua so leo mtalala sasa kabla ya dhuhuri, lakini kilala kabla ya dhuhuri mpaka ya dhuhuri itatoka, mimi nitakuwa bado nimelala, hujua haswa, haina shida. Walau jumuatan, hata kwa juma, kwa kauli kwa sahihi, madamu wakati haujaingia ukalala na wajua usingizi wako ni mzito, mimi kilala wakati utaingia na utatoka, kwa bado nimelala, madamu ni kabla ya wakati, hutaandikiwa madhambi wala haikulazimu kulipa haraka haraka, kwa neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, laisa fi naumi, hapana katika kulala, tafritun, kupitisha mipaka. Hakuna kitu kupitisha mipaka katika kulala. Innama tafritu, hakika si lingine kupitisha mipaka, ala man lam yusalli salata hatta yadkhula waqtu al-ukhra. Tafriti, kupitisha mipaka, tafrit yani kupunguza. Laisa fi naumi tafritun, hakuna katika kulala tafritun, kupunguza.
Yani kwa umepunguza katika ahkami, umepunguza sharia. Kiarabu kilima cha farata inao kila ni kitaadi kwa namna yake, ina tafsiri namna nyingine. Pana farata kutangulia, pana afrata kupitisha mipaka, pana farata ni kupunguza katika jambo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, laisa fi naumi tafritun, hakuna katika kulala kupunguza katika sharia. Yaani maana haimaanishi kwamba umelala umepunguza sharia ya Mwenyezi Mungu, la. Innama tafritu, hakika si linginelo, atafritu kupunguza sharia na kujiachilia mbali, ala man lam yusalli, ni juu la mtu ambaye kwamba hakusali as-salata sala hatta yadkhula waqtu al-ukhra, mpaka ingie wakati wa sala nyingine. Kwake yeye ndio tafritu ile. Hukusali dhuhuri mpaka kutoka dhuhuri kaingia alasiri, kwako tayari ni tafritu hiyo, lakini kwa hukulala kwa mato. Sasa wa amma innama, lo mtu atalala baada dukhulihi, baada ya kuingia wakati, baada wakati umeingia usingizi wa kubana, naam, hufai kusali na huko sindia, hufai kusali na huko sindia, hujui neno gani penda na swala wala kana maneno kutoka na Mwenyezi Mungu, taruhusika ulale madamu wakati uko, lakini uhakikishe kwamba utainuka ndani ya wakati, au kwa mtu akuamshe baada ya masaa fulani akuamshe ili uwahi ile wakati. Kwa hivyo wa amma innama, ama lo mtu atalala baada dukhuli alwaqti, baada wakati kuingia akalala, mtu yule atakapojua kwamba yeye akilala ataupitisha ile wakati kwa usingizi wake na hakuna mwenye kumwamsha, basi ni haramu kulala, asilale afadhali, ni haramu. Na leo atalala atapata madhambi mara mbili. Ikiwa wewe wajua mimi saa hizi adhuhuri tayari imeshaingia na wasindia, lakini kilala wakati utatoka na mimi bado niko ndani ya usingizi, ni haramu kulala kwa sababu wakati umeshaingia. Sasa utakapolala na wakati ukapita, una madhambi mara mbili. Kwanza una madhambi ya tariku swala, ya mwenye kuacha sala, na pili una madhambi ya kulala kusudi ile kulala ndani ya wakati. Lau utalala na wewe wajua kama kilala mimi usingizi wangu ni mzito, wakati wapitisha, lakini ukalala, bahati nzuri ukaamka kinyume cha dhana yako lo dhania, na ukapata wakati uliotoka, hupati madhambi ya kuacha swala kwa sababu umewahi wakati, na madhambi ya kulala ndani ya wakati yale hataondoka kwa ajili umesali, mpaka ulete istighfaru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ulilala ndani ya wakati. Na ikiwa wewe wajua kwa mimi nikilala usingizi wangu mimi ni dakika 5 dakika 10 au ni nusu saa, na baina ya dhuhuri na alasiri wakati mrefu, nitawahi wakati hajatoka, una yaqeen katika dhana yako. Sasa akalala, ukilala usingizi ukakubeba mpaka wakati kutoka, hupati madhambi ya kuata swala, lakini utapata madhambi ya kwamba umelala ndani ya wakati. Lakini ni karaha kulala ndani ya wakati. Ni nini? Ni karaha.
Na hilo ni wakati sio zenge usingizi, ni wakati usingizi umekubana. Dhalika hilo, illa in ghalabahu an-nawm, ila usingizi wa kushinda, bihaithu la yastati'u daf'ahu, huwa kwa njeo la yastati'u, hawezi yule mtu kuuziwia mpaka alale tu, basi talala fine, sababu huwezi kusali basi na kulala, talala. Na ikiwa mtu amelala ndani ya wakati, baada ya wakati kuingia yeye ndiye akalala, ni wajibu kuamshwa. Kaida mtu amelala kabla ya wakati, wakati kuingia, ikiwa hakusema niamsheni, haamshwi. Tamam? Kabla ya wakati saa 5:30 mtu akalala, wakati ukiingia wa dhuhuri, madamu hakusema niamsheni wala si kaida yake kuamshwa, basi haamshwi hata mpaka kaamka mwenyewe. Umelala saa 8 au saa 9, alasiri kaingia, huamshwi. Lakini ukalala ndani ya wakati, adhuhuri wadhania wewe ndio hulala, utaatwa kiasi ya masaa fulani, lakini utaamshwa kabla ya wakati kutoka, utaamshwa. Ni wajibu kuamshwa, ni wajibu aamshwe, na ni sunna kumwamsha yule ambaye kwamba alolala kabla ya wakati, ikiwa hatapatikana madhara kwake yeye katika ile kuamshwa. Mathalan alala kabla ya dhuhuri, wala hakusema niamsheni, lakini ni sunna kuamshwa ukiona yakini kimwamsha hatapata madhara katika kuamka kwake katika ile usingizi, ili awahi kusali. Lakini ikiwa leo utamwamsha atapatikana na pressure, sijui na kitu nini, humwamshi. Huyo ni mwenye kulala. Kisha ufahamu huu usingizi, usingizi mwingi si mzuri, kulala sana si uzuri. Kathratu nomi mimma yurithu alfaqra lilghani, usingizi mwingi husababisha ufakiri kwa mtu tajiri na humzidishia ufakiri aliyokuwa fakiri. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja, la yaruddu du'a, la yaruddu alqadaa illa ad-du'a. Qadaa ya Mwenyezi Mungu alihukumu, hakuna kitu cha kuzuia ila dua. Mungu amehukumu kwamba wewe utagonga na gari, na wewe ukawa kila siku mwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu niepushe na matatizo, Mwenyezi Mungu ukiwa umeniandikia kuwa kupatikana matatizo ya duniani kadha kadha, na kuomba unikhafifishie, basi ile kadha ya Mwenyezi Mungu kwa ni gari kugonga, basi Mwenyezi Mungu atakukhafifishia katika kugonga ile gari. Atakugonga, lakini labda isikumejiwe hivi au kioo sidimira ndio kigonge, خلاص namna hiyo. La yaruddu alqadaa illa ad-du'a, kwa sababu ile qada ikiteremka na dua zako zapanda kupambana, dua huzuia ile qada, pambana pambana mpaka kupenya, basi wamepungua nguvu. Wala yazidu fil umri illa albirru, hakuna kitu ambacho katika umri wako ila kutenda zema. Tenda zema babako, tenda zema mamako, tenda zema mwalimu wako, tenda zema jirani wako, watende zema. Basi si kwamba ikiwa miaka yako ni 50 kwa 55, la, bali itaingia baraka katika ile miaka yako 50 itaingia baraka. Wa inna rajula, na hakika mtu, la yuhramu rizqa, ataziwiliwa, wallahi aziwiliwa riziki, bidhambin adhnabahu, kwa ile dhambi ambayo kwamba alifanya, hususan alkadhib, hasa hasa urongo. Ile riziki zako mida wamezuiliwa kwa ajili ya dhambi zako ambazo ulifanya, hasa ile urongo, ukiuzungumza urongo ndio huzuiliwa riziki. Na pili ambapo kwamba huzuia riziki, kathratu naumi tujibu alfaqra, kulala sana kusababisha mtu kuwa fakiri. Kulala sana na kulala baada alfajri ndio mbaya kabisa. Kulala baada alfajri kabla ishraq, Jiziwie usilale baada ya salatul fajri. Leta nyuradi. Ibn Taymiyyah baada ya salatul fajri halali akisoma suratul Fatiha akikariri mpaka ishraq. Ukariri suratul Fatiha, suratul Fatiha, suratul Fatiha mpaka ishraq. Leta nyuradi mbalimbali mpaka ishraq itoke ndio ulale. Usilale baada alfajri, na hasa ikiwa ni mwanachuoni. Innal alama la yadhiju binaumi alimin baada alfajri, ulimwengu upiga mayoye kwa kulala mwanachuoni baada salatul fajri. Ndio kabisa, ndio mbaya kabisa kulala baada salatul fajri. Usilale, hufungwa milango ya riziki yako kulala baada alfajri. Usingizi una wakati wake, na uko usingizi ambao wa baraka kama kailula. Kailula kwa yule ambao kwamba yeye huinuka tahajjudi, basi ni nzuri kulala kailula. Kailula kuanzia saa 5 mpaka adhuhuri, ile sio kailula, kulala usingizi kama ule. Na kulala ina sharti zake, ina namna yake kulala, na ulete madua fulani katika kulala, na usilale hivyo hivyo, lala kwa udhu mpaka mwisho. Pili, an-nisyan, kusahau. Katika adharu sala baada ya kulala ni an-nisyan, kusahau. Ikiwa umesahau basi ukikumbuka utailipa, lakini kusahau kule in lam yasha an taksirin, ikiwa haikupatikana kwa ajili ya taksiri yako, upungufu wako uliofanya ndio kupatikana kule kusahau. Kama mfano kalabi shatranji, keram, kaza keram mpaka wakati kwa kupicha na wewe wateza keram. Pamwenye aliata kuteza keram kwa sababu yanisababisha kukosa takbiratul ihrami, kama ni haramu kwake. Si keram ni ile shatranji ile bawala kete ile, basi hakuteza tena kwa sababu yasababisha kosa nini? Alikuwa mwisho mwisho funga funga na shatranji keram ile. Na kwa baadhi ya akwali ya wanazuoni shatranji ile keram husu kama keram, lakini ni ile ambayo kwamba vidude zake kama farasi farasi zile ile kubwa kubwa ile, sio zile
Draft. Kizungu inaitwa chess.
chess sio basi ndio ile dude zake ile farasi ile kingi ile farasi sijui pana mtu zake namna yake kutezwa ile ndio cha shatranji ile. Baadhi ya wanazuoni wakishafia sema ni haramu sawa kuteza ile, wengine sema la, ni mubah, ni haramu kuteza kama kamari. Ama ikiwa kusahau, umesahau tu kwa jambo kwa kufanya la mubaha au umekaa tu kupicha, basi hiyo haina shida, ukikumbuka utaenda wala hupati madhambi. Hata ukakaa mbona alasiri nimesahau kusali, sio kwamba wewe ulikumbuka wakati ingia, walikumbuka tuseme adhuhuri imeingia, aja adhuhuri imeingia, wakati mrefu tasali baada yake. Wakati ukatoka utapata madhambi, ukasahau kisha wewe wakati ukatoka utapata madhambi. Ela ukumbuka kwa adhuhuri imeingia, ukikumbuka adhuhuri imeshatoka hapo, lakini adhuhuri imeshaingia, wakati adhuhuri mrefu bwana, tasali baada yake. Au isha imeingia, uko kipindi angalia kipindi, wakati isha ni mrefu bwana mpaka alfajiri, watu angalia kipindi, kimaliza mtasali, kaangalia kipindi chako, ukimaliza ukasahau kuwa wewe Umesali ukalala, ukishtuka ni alfajiri, utapata madhambi. Mpaka wewe wakati ulipoingia hukujua kwa wakati umeingia mpaka umetoka. Hapo ndio nisiani hiyo. Si nisiani uenda na wakati ulikumbuka kisha ngoja wakati ni mrefu. Hapo sio nisiani hiyo. Faslun fi bayani shuruti sihhati salah. Sasa fasli hii katika kubainisha sharti za kusihi hii ni sala ambayo kwamba twaisali. Shurutu salati, sharti za sala thamaniyatu ni 8. Hii sala mpaka ikusihi, mpaka itimie sharti 8. Ikipungua sharti moja, sharti 8, sala yako haikusihi. Shurutu salati, sharti za sala thamaniyatun ni 8. Sharti ya kwanza taharatul hadathaini, ni kutahirika na hadathi mbili. Na hadathi mbili. Lau tasali moja katika hadathi mbili, sala yako haisihi. Lakini utabaya sala wewe ulikuwa nao una hadathi, huna au una janaba, ukasahau kwa huna udhu, ukasahau kwa huna janaba, ukasali, kisha ukakumbuka baada ya sala, mimi sina udhu, mimi nao janaba, utapata thawabu kwa wewe ulikusudia kile kitendo cha sala, utapata thawabu, lakini hupati thawabu za sala. Sala mwenyewe itasihi, sala mwenyewe itakuwa haikusihi. Tamam. Shurutu salati thamaniyatun ni 8. Taharatul hadathaini ni kutahirika na hadathi mbili, al-asghar wal akbar. Hadathi ndogo ambayo kwamba ni kuwa huna udhu, wal akbar na hadathi kubwa kuwa na janaba na hedhi na nifasi. Na ikiwa huna kabisa, yani umesali tuseme, na wewe uko na janaba, huna udhu, ukasali na umesahau ukasali, sala haitakuwa haikusihi, lakini utapata thawabu za kusudia ile sala, utapata thawabu za kusoma ile Qur'ani, utapata thawabu za kusoma ile dhikri katika na ikiwa na janaba utapata thawabu za kusudia ile sala, lakini hupati thawabu za kusoma Qur'ani, kwa sababu kwa janaba ni haramu kusoma Qur'ani. Ama ambao kwamba faqid tahureni, ule ambao kwamba yeye alikosa maji na alikosa mtanga akasali, yeye yule hana shida. Fala tushtaratu taharatu fi haqqihi ma'a wujubi al-i'adati alayhi, si sharti kwake yeye katika tahara pamoja kwamba ile sala lazima iregeshe, atapata thawabu kwa zile qiraati na kule kusudia ile sala na kule kutungola wakati, atapata na sala atairegesha. Taharatu al-hadathaini, kutahirika hadathi mbili, nao ni hadathi kubwa na hadathi ndogo. Wataharatu, na kutahirika anin najasati, na najisi. Najisi ile ambayo kwamba husemehewi, pana najisi fulani husemehewa, zile najisi ambazo kwamba husemehewi nazo ukasali nao, basi kwa sala yako haikusihi, sala yako haikusihi. Siku moja Juha alionekana usali na mguu mmoja ameutolea nje hivi, na huku usali kwa mguu mmoja mmoja ameinua ametolea nje. Juha akaulizwa, Mbona wewe usali kwa mguu mmoja na mmoja umeinua umetoa nje? Akamwambia huu mmoja kwa naona najisi, kwa hiyo nimetoa na swala. Asal jua na vituko. Siku moja alipanda katika mizani kwa mguu mmoja tu, mguu mmoja akainua, kama tayari imeandika mbele ana kilo 75. Wa pili sijauweka, hakiuweka wa pili. Sikile mizani kupimia zo, akaweka mguu mmoja, mmoja akainua, akaandika mbele ana kilo 75. Akamwambia haya, wa pili sijauweka. Kuweka wa pili itakuwa kilo 150. Yeye analeka kwa mguu mmoja kwa upande mmoja peke yake ndio umepimika, upande mmoja bado. Nasiruddin Juha aitwa. At-taharatu an najasati, kutahirika na najisi. Najisi ambayo kwamba ile shartizo hapa ni najisi ambayo kwamba la yufa anha, husemehewi katika nguo ambayo kwamba ulovaa. Ile nguo ambayo ulovaa ikawa ina najisi, basi najisi mwenyewe haisemehewi, sala yako itakuwa haikusihi. Hata kama najisi haitaharaka harakati yake, madamu iko katika nguo yako ulovaa na wewe una sal nao, hasemehewi. Hivyo hivyo walbadan, na mwili wazima, hata kwa mguu, hata kwa fanya majuha mguu mmoja nje, sala yako pia haisihi madamu una najisi ambayo kwamba haisemehewi. Na najisi kanyaga haivundi udhu. Tuseme una udhu wako ukanyaga mkojo, udhu wako na vile vile sala tu tuko haisihi, kwa sababu kanyaga mkojo mpaka uoshe. Umekanyaga kinyesi na wewe uko na udhu, udhu wako hauvundiki. Sawa? Umetoka na damu, tuseme damu ya pua au damu ya masikio, udhu wako hauvundiki kwa madhhabi ya Shafi'i. Ikiwa madhhabi ya Abu Hanifa huvundika, lakini mpaka uoshe wewe kusali nao. Na sehemu ambapo kwamba wewe wasalia, ile sehemu wasalia ile kiasi sala ile ikawa na najisi, basi sala yako pia haisihi. Na najisi ufahamu ziko sampuli tatu, sampuli nne najisi ziko. Najisi ziko sampuli nne. Pa najisi ambapo kwamba la yufa anhu fi thawb wal ma, pa najisi ambayo haisamehewi ikiwa katika nguo wala katika maji, najisi hiyo haisamehewi na hujulikana, ni maarufu. Na najisi ambayo kwamba yufa anhu fihi ma, husamehewa katika nguo na katika maji. Ni gani hiyo? Ni ile wa huwa ma la yudrikuhu tarful mu'tadil, ni ile najisi ambayo kwamba jicho lilokuwa sawa sawa haioni, lakini ni najisi. Mfano inzi, dhubab, akatua juu ya kinyesi, choo, maji maji ile, au mzoga wa jibwa, inzi akakaa juu, maji maji tena, akiruka sile miguu yake itakuwa imetukua. Akiingiza yule kwa mtizamo huo katika maji ba na maji tena kula tena hana sisi. Vile vile nzile kumekova imekaa juu ya nguo yako na wewe wasali, haina shida, kwa sababu leo utatukole mguu wake utizame, huwezi kuiona ile najisi hiyo. Semehewa katika maji na katika nguo, na tumeeleza nyuma nyingi tu. Na pana najisi ambayo kwamba yasemehewa katika nguo, lakini katika maji haisemehewi. Kigusa nguo kama ile kusemehewa, au mwili wako useme, lakini katika maji haisemehewi. Na wa huwa qalilu dami, damu tate, damu kwa nataka kitone kimoja pap gusa, haina shida. Au kushika nguo kitone kimoja, lakini ile kitone kimoja kigusa katika maji, maji najisi. Tamam.
Na kigawanyo kinginecho husemehewa katika mai, lakini katika nguo haisemehewi. Katika mai hainajisishi, lakini katika nguo huwezi kusali nao, huwezi. Ni maiti ambayo kwamba la dama laha saila, hana damu, la dama laha sailun, hana damu yenye kutiririka. Tuseme kama Samu Abras, mjomba kanga, mjomba kaka, kwa lugha nyingine tunasema nini? Jisikafiri, sio jisikafiri yule akafa na maji, na maji akawa chini kulateni, maji hanasiki. Lakini jisikafiri kama amekufa, wewe ukamtukua ukasali na yeye, sala yako si najisi. Aka kuna mafuko wako sala na yeye, haisihi, najisi. Tamam? Chawa. Chawa pap, ganda la chawa ile alqaml, akafa ndani ya maji, hanasishi maji. Lakini kwa naye ile ganda lake, wewe amekufa na ile ganda lake, na wewe naye wasali naye na wajua swala yako haisihi. Manfadhu tayr, ndege kingia chooni haoshi, sio lo, atashika katika maji, maji hanasishiki. Lakini ndege kama ile aje achue kwa wewe usali na yeye, sala yako haisihi. Tamam. Na urf ile najisi kwa ntate ni nyingi, ni damu kwa ntate hii na ni nyingi, tuseme damu tate, sio tajua yako hii tate, hii ni nyingi. Hii ni damu tate husemehewa, hii ni damu nyingi haiseme. Tunasema damu tate kutoka katika nguo au mwili ile haidhuru, sio husemehewa. Ule utate utajuaje kwa ni tate hii? Wa tu'rafu alqillatu walkathratu bil'adati, ada dasturi yenu, kile ni kitate au ni kingi. Al'adatu muhakama. Tamam. Chochote ambapo kwamba damu ambapo kwamba huwezi kujikinga nao na itakupata, ile huwa ni tate. Na amba nyingi ukiona sasa waweza kujikinga nao na ikakupata na wewe ukafanya kusudi, ile huitwa nyingi. Na wengine wanasema damu nyingi ma balagha haddan yadhharu linadhiri min ghairi ta'ammul wa im'an, ni ile ambapo kwamba mtu akutizama tu hivi akuona na damu pasina kukupeleleza na nini, kunywa mate tu akuona na damu, hiyo ni nyingi. Ile ambapo mpaka mtu akupeleleze, ile huitwa katiti. Tamam. Wengine wasema damu nyingi mazada ala dinar, dinar ile dinar zamani ile dinari moja kama shilingi 5 ya Kenya zamani. Unajua shilingi 5 ya Kenya? Dinari kubwa ni ile. Hasa damu ikapakizika namna wingi namna ile, basi tayari ni nyingi ile. Na wengine wasema alkaf, kiasi cha changa ndio nyingi. Tena hapo ni katiti. Wengine wasema kiasi dirham albaghli na kwenda juu. Dirham baghli ni albaghli ni mfalme, walbaghli huwa nisbatu ila malikina, ni nisba ya mfalme fulani akaitwa albaghli, ile dirhamu yake. Dirhamu yake. Na dirhamu baghli kwa uzito wake ni 8 dawaniq. Dawaniq sampuli ya pesa nazo, hizo dawaniq. Hayo ndio ukubwa wa nini wa hiyo damu katika urfi, kwa ni nyingi au ni katiti. Wa satru al-aurati, ya tatu katika sharti za kusihi swala, satru al-aurati ni kusitiri uti.
Lazima katika kusali ustiri uchi wako wa mbele na wa nyuma, ustiri. Wastiqbalu qiblati, na kuelekea qibla. Wa satru al-aurati, na kustiri uchi. Na tena kustiria iwe ni jirmi, ni nguo au iliyofanana na nguo tahara. Nguo kama ile ala kile kitu iliyostira nacho, kwa nguo, kwa gunia, kwa nini, yamna'u, yaziwia ru'yata launi albasharati, kuonekana ngozi ya mwili. Hiyo ndio nguo. Hizi longe siku hizi neti zile wanawake wavaa zile, wamwona mwanzo mpaka mwisho, zile sizo sawa. Akivaa ile nguo, kwa maana kwamba ikiwa yule mtu ni mweupe huwezi kujua kwa ni mweupe, na ikiwa mweusi huwezi kujua kwa ni mweusi. Lakini nguo kwa mtu akivaa akiwa mweupe huwezi kujua ule mweupe ule mweusi. Ile bado haijakuwa ndio yenye kustiri. Leo utasali katika mahala giza, watu hakuoni, uchi, haiswihi mpaka uwe na nguo. Hata kasali ndani ya majiza, hata katika khema ndogo haiswihi, madamu kuvaa nguo. Wala kujipaka udongo pia haiswihi. Lakini ndani ya maji unaweza lakini maji mwenyewe akiwa na yundu yundu, kaingia na uti na maji uti mpaka hapa, ikiwa mwanaume ukasali haina shida, sala yako tasihi. Na wajibu katika kustiri ni kujistiri usionekane kwa juu na kwa upandeni. Tuseme mwanaume aweza kuvaa kanzu moja hii, kisha akatia kifungo chake kama hii kanzu yangu niliyovaa hivi, hata kama sikuwa kitu ndani naweza kusali mimi, kwa sababu leo tatizama hapa siwezi, hata mtu tazama hawezi, wala wakati kirukuu pia haifunguki hii, naweza kusali nayo hata kama sikuwa kitu ndani yake. Hata leo tasimama hapa juu, mtu akitungulia kwa chini akahuniona, haidhuru. Yaani kudhuru kuonekana kwa juu au kwa upandeni. Wajibu kustiri kwa juu. Leo umevaa kanzu, tuseme kanzu mwenyewe ile ya kufunguka hapa, ambayo kitungulia unaona, ni wajibu ufunge kana mkanda hapo, ukafunga mkanda hapa خلاص. Hata kwa kuwa chini haina shida, hata kwa kuonekana kwa chini, kitu chini na kuona haina shida hiyo. Lakini ikiwa hukustiri juu huku, kanzu nje pana, ukirukuu ufunguke hivi huwezi kuonekana, basi takuwa ile huwezi kusalia, bado uko uchi. Ni sunna mtu avae nguo yake mzuri na adumu nao ile nguo nzuri, sawa, uvae nguo nzuri. Al-Imam Ash-Shubramalisi, Al-Imam Ash-Shubramalisi katika hasia yake ala Nihaya la Nihaya al-Imam Ramli asema wayusannu, yasuniwa, an yalbasa, avae mwenye kusali, ahsana thiyabihi, nguo zake mzuri zaidi, wayuhafidhu ala dhalika, na dumu nazo zile nguo nzuri, ala ma yatajammalu bihi adatan, kwa ile ambayo kwamba ajipamba nao kiada, walau akthara min ithnain, hata kwa zaidi ya mbili ile nguo wenyewe nazo. Wayatasarwala, na avae suruali. Utakusali ni uzuri wa nguo nzuri na uvana suruali. Asema yeye kwamba ruwiya ilipokewa an Malik bin Atahia. Tunaona Malik bin Atahia asema Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume amesema, innal ardha, hakika hii ni ardhi, tastaghfiru, yamwombea msamaha, lilmusalli bisarawili, kwa wenye kusali kwa suruali. Sasa suruali hustiri mpaka chini, sio huonekana kitu. Hii iko katika Lisaba fi Tamyiz Sahaba, kitabu cha Ibn Hajar al-Asqalani, rakam ya 7659, katika tarjuma ya Malik bin Atahia, ikiwa ni dhaifu ni sahihi, yani hatukusema kwamba la, tutoa kama hikaya au mwanachuoni ameieleza. Sasa hadithi dhaifu, hatukusema dhaifu, hatukusema lazima sisi, tunasema mazungumzo ambayo kwamba yalozungumzwa. Na ubora wa mtu kustiri nao ni kanzu pamoja na suruali kuliko kanzu na kitambi. Kanzu kwa suruali ndio bora zaidi. Kisha ifuatiao ni kanzu kwa kitambi, kisha ni arida kishali kuishtiri. Na tutaeleza huko uchi wa mwanaume uko namna gani na uchi wa mwanamke uko namna gani, na mwanaume atakajistiri namna gani, na mwanamke naye atakajistiri namna gani, na ikiwa nkija kazi nao ajistiri namna gani katika sala na inde masala. Itakuja katika mlango huu mbele yake. Hapa tu katika satr tu kujistiri. Na ni uzuri mtu kana msikitini aende na nguo zake mzuri, aoge nzuri. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin, kila ukitaka kusali masjidi hapa panaelewa ni sala. Mmoja katika wanazuoni wa Hadramoti alikuwa kila akienda msikitini kutaka kusali akioga na akivaa nguo nzuri iliyopiga pasi na basi nini. Sasa khudhu zinatakum inda kulli masjidin, na akipiga kilemba, satru al-aurati na kustiri uti. Warabiu, ya anne katika sharti za kusihi sala, istiqbalu alqiblati, ni kuelekea qibla. Liainiha yaqinan, aini ya qibla fi alqurbi, kwa karibu, kwa karibu. Ukiwekwa Maka katika Masjid al-Haram, basi lazima ulekee qibla, ulekee al-Kaaba, ainiha ile al-Kaaba. Unajua pana ainul qibla wa jihatul qibla, upande wa qibla na ile aini ya qibla mwenyewe. Hasa ukiweko wewe Maka au ukiweko ndani ya Masjid al-Harami, basi lazima ulekee ainul qibla, ainul qibla. Hapa nimeipata al-Kaaba tena kwa uhakika yaqinan wa dhannan, na kulekea ainul qibla kwa kudhania, fil bu'd, kwa mbali. Kama sisi huku kwa madhhab ya Shafi'i lazima tupate ainul qibla, sio jihatul qibla. Madhhab ya Shafi'i ni ainul qibla. Jihatul qibla kuelekea Maka tu. Madhhabu Hanifa ni kuelekea jihatul qibla, yani upande qibla kwa wapi, upande wa Maka basi uelekee. Lakini sisi Shafi'i ukiwa karibu pale unaiona lazima ni ile ile, ukiwa mbali lazima ufanye ijtihadi mpaka ijtihadi yako idha kathar ghalabatu dhanni kwamba hapa ndio nimepata qibla moja kwa moja, lau itatoka kabiru hapa mimi moja kwa moja niko wapi? Ni qibla, hupotoki huku wala huku. Na hiyo qibla mwenyewe itakana kuilekea bisadri, kwa kifua, sio kwa uso, kwa sababu waweza kwa usali ukazungusha uso na sala yako ikiwa iko, lakini ukizungusha kifua tu ukitoka katika qibla sala imeshaharibika. Ulenge qibla bisadri, ulekee kwa kifua, sio kwa uso. Katika alosimama, mtu akiwa amesimama basi atakana kifua chake kiwe kimeelekea qibla, au kiwa amekaa tahiyatu au zile zikao zinginezo zote atakana kifua chake kimeelekea qibla. Ama katika rukuu na sujudi Ni mwili mzima ulekee qibla. Ama ukiwa umelala, wasali kwa kulala kwa ubavu, taka uso wako na muqaddam albadani zote elekee qibla. Na ikiwa umelala tali, yani kwa kishogo, basi qibla taka pesa zako. Sio wewe huwezi kusali mpaka kulala, kwa utalala namna hii. Hizi pesa hizi za nyale, tusema nini kwa Kiswahili, sati au nyayo za miguu zilekee wapi? Qibla. Na huku kitu utie kitu kidogo unyulizwe kitu na kipata kuelekea qibla, ikiwezekana kutoa kitu. Na hii mapendeleo ni wakati ni swala ambayo kwamba sio salatul khofi, ni swala ya kaida, hakuna hofu yoyote. Na baadhi ya wanazuoni wasema katika Qur'ani an-nahr, katika fasalli lirabbika wanhar, baadhi ya wanazuoni wasema fasalli lirabbika wanhar, qala fi ma'na wanhar ay istaqbil qiblata binahrika, uleke qibla kwa kilinda koo chako, yani kifua chako. Na asili katika kushartishwa kwa ni sharti watu kuelekea qibla, kwanza ni ijmaa ya wanazuoni, kisha aya ya Qur'ani fawalli wajhaka satra masjid al-haram ay fastaqbil bidhatika fi salati qasdahu wa jihatahu. Ndio wanazuoni wengine wakasema mapendeleo ya jiha hapa ni al-ain, ni ainul qibla. Insha Allah tutakoma hapa katika istiqbalul qibla, wakati umetumalizikia saa 5 na insha Allah saa 10 tutaendelea katika mlango hunu wetu. Wale ambao wanafuatilia, tuko bado tunaendelea mpaka Mungu katika hai na uzima tuimalize Safinatun Naja kwa tawfiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.